Siku ya jana ilikuwa ni Jumanne, lakini ilikuwa ni Super Tuesday nchini Marekani, na jana nilikusogezea ripoti fupi kuhusu tafsiri ya Super Tuesday. Sasa leo nakusogezea makala nyingine fupi iliyoandaliwa na Hamis Kibari. Mimi ni Eric Minja. Ni kwamba Super Tuesday yaimarisha uwezekano wa Trump na Biden kuchuana tena. Rais Joe Biden wa Marekani na rais wa zamani wa nchi hiyo Donald Trump wamepata ushindi mkubwa katika takriban majimbo yote yaliyokuwa yakiendesha kura za maoni kwa ajili ya uteuzi wa wagombea wa urais wa vyama vikubwa vya Democrat na Republican siku ya jana, maarufu kama Super Tuesday. Kulingana na uchambuzi wa kampuni ya utangazaji ya CBS, hatua hii imeimarisha uwezekano mkubwa wa miamba hiyo miwili, Joe Biden na Trump, kuchuana tena katika uchaguzi mkuu utakaofanyika Novemba 5 mwaka huu kama ilivyokuwa katika uchaguzi uliopita. Kadiri wagombea hao wanavyopata wajumbe wengi zaidi wa kuwaunga mkono, ndivyo kila mshindani anavyokaribia kupata kibali rasmi katika chama chake ili kuwania urais katika uchaguzi huo ujao. Pande zote mbili zimeshinda katika majimbo yenye wajumbe wengi kama California, Texas, Virginia pamoja na Carolina Kaskazini. Kura za maoni zilionyesha Trump akimwacha mbali mpinzani wake katika Republican, balozi wa zamani wa Umoja wa Mataifa Nikki Haley, huku baadhi ya wapiga kura wakisema masuala ya uhamiaji na uchumi ambao ni silaha kubwa za Trump ndiyo yanayowavuta kutaka agombee tena urais. Majimbo yanayofanya kura za maoni katika Super Tuesday huwa ni wajumbe zaidi ya theluthi moja ya wajumbe wote katika mchakato mzima wa uteuzi. Mkusanyiko huu mkubwa wa kura za maoni ulianza mwaka 1988 na tangu wakati huo mgombea wa Republican anayepita mchujo katika Super Tuesday ndiye pia hufanikiwa kuwania urais wa Marekani. Mimi ni Eric Minja, shukran nyingi kwa mhariri wa ripoti hii Hamis Kibari.